Ya kuna moja ya utabiri kuhusu wanawake kuweza kufanya mapenzi na maroboti mwaka huu wa 2025. So huu ulikuwa ni utabiri wa mwaka 2016. Aliyetabiri utabiri huu alikuwa ni Dr. Lan Passion ambaye alikuwa ni mtaalamu wa masuala ya utabiri wa mambo ya baadaye, yani in English future logistics. So ipo hivyo. So nafikiri tupo katika mifumo ambayo kwa sasa au kwa baadhi ya nchi zimeanza kutumia tayari maroboti kuwa kama ni moja ya visaidizi katika shughuli ambazo zipo katika maisha yao ya kila siku. Nchi kama Marekani, Uingereza na Canada ni sehemu ambazo mpaka hivi sasa zimeanza kutumia maroboti kama ni moja ya usaidizi katika shughuli ambazo zimekuwa zikiendelea. So unaambiwa maroboti hao wametengenezwa mara 4 ya nguvu za binadamu wa kawaida, yani kana kwamba hao maroboti ni vitendea kazi vyenye nguvu sana. So ipo hivyo. Kuna moja ya utabiri ambao ulikuwa umefanywa na Dr. Lan Passion. So unaambiwa ngono kati ya mwanamke na robot itakuwa kitu cha kawaida sana zaidi kuliko wanaume mwaka huu 2025, ni kwa mujibu wa utafiti uliochapishwa na jarida la The Sun mwaka 2016. Utafiti huo ulifanywa na Dr. Lan Passion ambaye ni mtaalamu wa masuala ya utabiri wa mambo ya baadaye, yani future logistics, na alieleza kwamba kutokana na ongezeko la wanawake kutumia midoli kujistarehesha, basi mwaka huu 2025 kustarehe na robot itakuwa sio jambo la kustaajabisha, na kufikia mwaka 2050 binadamu watakuwa wakistarehe zaidi na mashine kuliko binadamu wenzao kutokana na kukua kwa teknolojia ya akili, yani artificial intelligence na mashine. Wanawake watakuwa wanawanyima wanaume zao wanapotaka kupata hali ya joto, na wanaweza kuanza kuzipenda mashine hizo mdogo mdogo, kwa mujibu wa hiyo ripoti ambavyo ilikuwa inadai. So kama ilivyo ada kwa hapa Tanzania, madokta wamekuwa kibao wa kuweza kutibu mambo ya nguvu za kiume. So hii itakuwa ni issue noma sana kwa hapa Tanzania. Sijui itakuwaje, ndo hivyo tena teknolojia kukua, so ndo inatupelekea huko. Vipi unadhani itakuwaje? Matatizo ya nguvu za kiume yamekuwa kama yote, unadhani itakuwaje? So utashusha comment yako na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.